Kwa nini unayachukia maisha yako? Usiyachukie maisha yako, bado maisha yako ni ya thamani. Kumbuka, nguvu yako ya kuwa mtu bora hapa duniani ni kuanza kuyakubali maisha yako. Maisha yako hajalishi yako ya sampuli gani. Inawezekana ni kweli umelala njaa, huna mwelekeo, hupendwi na mpenzi wako tena, umesalitiwa kwenye mahusiano, au unayempenda basi anakupuuza, hapokei simu zako, hawasiliani na wewe na hakupi nafasi hata moja ya kuongea naye. Sasa inapotokea hivi, sio tiketi ya kuanza kuona sasa maisha yako uanze kuyapuuza. Sasa maisha yako hayafai tena. Sasa maisha yako hayana thamani tena. Kumbuka, maisha yako ni maisha yako. Ndoto zako ni ndoto zako. Hatua za maisha yako ni hatua zako, sio za mtu mwingine. Unapomleta mtu ukampachika kwenye maisha yako, ukampa nafasi kubwa ya kutawala na kuendesha maisha yako, ni sawa wewe mwenyewe tu unatangaza kwamba leo, kuanzia leo nahitaji kuwa mtumwa, kuanzia leo sitaki kufanikiwa, kuanzia leo sina maono, kuanzia leo mimi nadharaulika. Sasa kwa nini utengeneze mazingira ya kudharaulika na wakati una uwezo wa kusimama wewe kama wewe? Haijalishi wewe ni mwanamke, hata kama upo ndani ya mahusiano, usikubali kuendeshwa na mpenzi wako, usikubali kuonewa na mpenzi wako. Muoneshe upendo, onesha upendo, kuwa na nidhamu, kuwa na heshima, kuwa ni mtu ambaye ni msikivu na anayehitaji majadiliano, lakini sio mtu ambaye ananyanyaswa, anaendeshwa, anashurutishwa, anafanywa kama mtoto mdogo. Kumbuka, thamani yako ni kubwa hapa duniani. Nguvu yako ya kufanikiwa, nguvu yako ya kuwa na msimamo, nguvu yako ya kutoa mawazo yakasikilizwa na mtu yeyote, yakathaminiwa na mtu yeyote, ni nguvu yako, hairuhusiwi kuingiliwa, kupingwa wala kudharaulika na mtu yeyote. Anza kujiamini, anza kujikubali, anza kujithamini, anza kufanya mambo ambayo yatatengeneza thamani yako. Inawezekana ulizoea kuvaa nguo za ovyo, anza kuvaa vizuri. Inawezekana ulizoea sana umbea, acha umbea. Inawezekana ulizoea sana sana kushirikiana na watu ambao hawana focus kwenye maisha, wapige chini, tafuta watu wenye ndoto na maono kama ya kwako. Inawezekana ulizoea kuwaleta watu kwenye maisha na kutoa siri zako za ndani kwa watu wasiohusika, waondoe. Inawezekana ulizoea kumsema vibaya mpenzi wako nje ya mahusiano, baada ya kumsema vibaya, mshirikishe, mwite ndani, mwambie mume wangu, mke wangu, hichi 1 2 3 ni kibaya, kwani tusifanye 1 2 3? Unapokuwa ni mwanamke au ni mwanaume wa sampuli, basi nakupa uhakika hautoleta migogoro, vikwazo, changamoto kwenye mahusiano yako. Nataka maisha yako yawe bora, ya thamani, yanayojielewa na yenye ndoto kubwa, upendo wa dhati na ambayo hayachangamani kabisa na maumivu. Na hii ndo fursa uliobakiza, ni fursa ya kuyapenda, kuyajali na kuyathamini maisha yako. Asante sana kwa kuendelea kuwa mwanadarasa wa darasa linaloendelea kila siku ya Mungu na kocha Johannes John. See you on the next lesson.